Leo akina Methu na Rigathi Gachagua wanaonyesha kitu inaitwa home advantage.
No, because I've watched Methu's speech, Gachagua's speech, Ruto's speech, I don't know, six times each. I'm not sure, but ya Methu ndio nimewatch mara nyingi sana. We.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi.
Mama. Mumesema ukonde imeshindwa kumaliza, mkasema mumalize na maneno.
Hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani?
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
No, watu wa Ol Kalou si wali understand assignment. Hapo kuna mtu ameniambia ati must go huwa anaelewa Kikuyu.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
So unajua hizo maneno zote Methu alikuwa anasema na Kikuyu, must go alikuwa anasikia.
Hakuna.
Tell me why Methu akitaja protocol alianza na Ruto alafu akafuata Riggy G. Hakutambua Kindiki, hakutambua Weta, hakutambua, alisema tu president na the people's deputy president. Alafu watu wanamshautia anasema jati ya kumbe mnapenda Rigathi hivyo. Huyu mwenye anatukanagwa na Kimani Ichung'wah, huyu mwenye anatukanagwa na president, mnampenda hivyo, huyu mwenye alirushwa nje.
Ushaiona mchana usiku?
Imagine na rais ameketi hapo, rais ameketi kidete kitako pale, you ask Methu we akazimiwa mpaka microphone na bado kurudishwa, akaendelea kuinject. We, that's how you know a real leader, because this tukafukusui we choose, we elect. Kangeona president hapo kaanzia Mr. President, you know, Methu alisema this is the day that the Lord has made and I will be glad in it. Anyway, one time.
Senator Methu, mahali ulipo, tafadhali sisi kama Wakenya tunasema ufanyiwe blow dry kwa bili yetu. Na ikuwe full blow dry. Full blow dry na uwekee kastairo hapo mbele ama hapa hivi kando kwa bili yetu. Alafu wakimaliza upigwe full body massage na upigwe shots kadhaa, uzime, utulie kidogo kwa sababu umefanya kazi yetu venye inafaa. Sikatai one time aliongea akasema oh, yake ni vitendo si maneno. Siwe unatenga bado ama unatenganisha? Sikatai Gachagua aliongea akasema yeye kutolewa kwa roho ya Wakenya ni ngumu, lakini kuna Methu mwenye alikuwa anauliza tu maswali zinafaa. Oya nani, ulisema utatupea barabara, where is the barabara? You promised. I can't see it. Na hivyo ndo inafaa. Uliza mtu ukweli mbele yake, isikuwe mnaogopana. Na siasa sasa ndo imeanza kushika. Ngafurahia. Methu.
Methu, kwani nani senator wa Nyandarua? Senator wa Nyandarua ni mmoja na ni Gitungati. Kasungu aongei. Kasungu ako like yes, yes, yes sir, yes sir. After even mobilizing people with over 60 buses all over from Nakuru, from Nairobi, all over na huko from Nyeri wakuja ati washautie kina Rigathi Gachagua. Methu ameapatiwa akaribishe president. Watu hawakuwa wametaja nani? Hakuna mtu alikuwa ameacknowledge Rigathi Gachagua kwa hiyo mazishi. Methu amesimama from the wife, from the MC, from the what, from Kiara, from nani, Kiara nani anaitwa nani? Kwenya, mbunge wa, is it, I can't remember the constituency, ndio alikuwa MC.
Ameita nani Methu, na yeye akajua mtaona nitawaosha. Ati akuja akaribishe before aongee. Amesimama kwanza akasema mtukufu rais. Akarudi yeye hakwenda kwa Kindiki, atambui Kindiki, akasema and the people's deputy president Rigathi Gachagua. Ah, yeah, the crowd, ile crowd ambayo ilikuwa imelipwa 2000 ikuja imesimama ikashangilia. Akarudi akasimama kwanza akasema, huyu ambaye Kasongo huwa anatukana, huyu ambaye president anatukana, huyu ambaye Kimani Ichung'wah anatukana. Ai, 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 ai. Akarudi akaenda akaambia nani, mike ikaanza kuzimwa, akaambia nani senator wa Nyandarua ni mmoja na lazima nitaongea. Mike ikazimwa mara ya kwanza, akakaa hapo akasema lazima nitaongea, ikabidi iwashwe, ikawashwa. Akaambia Kasongo, mimi nakuheshimu kama rais, na kuheshimu kama amri jeshi mkuu, na kuheshimu kwa sababu watoto wako ni rika yangu, lakini mimi sikuogopi. Au. Akamwambia mimi ni ule Methu ule wa kitambo, Methu ni ule wa kitambo. Akamwambia zile barabara, maiki ikazimwa tena na ikaondolewa. Akaenda kwa mike na akamwambia sitoki, ikabidi mike iwashwe tena. Akamwambia ulikuja hapa tarehe fulani ukasema barabara ya kutoka wapi ya Mau Mau haijaanza, ukakuja tena ukatuambia haijaanza, ukakuja ukatuambia haijaanza, maiki ikazimwa tena. Methu akamwambia mimi ndio senator wa Nyandarua. Kwani senator wa Nyandarua ni nani? Imebidi washe mic na akawaambia jambo ya mwisho, jambo la mwisho, wewe Kimani Ichung'wah, wewe unatukana rais ukiwa na huko unaenda unatusi nani, unatusi Rigathi Gachagua ukiwa na huko nje. Sasa tuko na yeye hapa leo, nataka ukisimama ukuje umtusi, ako hapa. My friend, even the wameachwa wote whispers, they were all in jitters. Kila mtu amejishika hivi, hadi kina speaker Wetangula nani Kasongo mwenyewe amekaa hivi, Kindiki na yeye ameinama karibu kichwa iguze nyasi, iguze chini, eh? They have been humbled. Leo nimeamini that power belongs to the people. Yaani hakuna kitu waezi shika Methu, waezi mnyang'anya mic, wanamnyang'anya, amesimama yeye atoki, watu wanasema ai, power belongs to people bwana. Power Kasongo hakuna kitu. Presidency belongs to people. Eh? The presidency belongs to people. Power, state protocol, whatever, kasia takataka zote zimevunjwa huko. Power belongs to people. I am attaching the videos here.
Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu wewe ni rika yangu. Lakini kama nakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nakubali sana. It is important kusema mimi hata
Bwana Rais, mimi sina ubaya na wewe kabisa, lakini wacha tu nikwambie ukweli. Unaona huyo jamaa ameongea hapo, huyo anaitwa Riggy G, huyo ndiye mwenye mlima. Haki ya Mungu, wacha tu nikwambie ukweli, kwa sababu hakuna haja nikufiche. Wewe ni ndugu yangu, hiyo mlima iliteleza na ni ngumu kuipanda hiyo.
Seneta wa Nyandarua John Methu leo ameamua kama ni mbaya ni mbaya, ha? John Methu ni kama ndio Sifuna wa huko mlima. Leo walikuwa Nyandarua Ol Kalou kwa ile ceremony ya celebrating the life of the late David Kiaraho, ha? MP wa Ol Kalou. Na my friend, jamaa amesema kwamba President, nakuheshimu lakini sikuogopi. Mimi bado ni yule yule what? Yule yule John Methu. Hizo vitu zote ulituahidi wakati tulikusupport na UDA wako ukiingia kwa serikali, mpaka akamention hizo ahadi zote zenye promises zote zenye Ruto alifanyia, Alipromise watu wa Nyandarua na hajatekeleza hata moja wa leo, My friend, ikabidi mpaka wachukue mic, but hakuogopa, akarudi tena akachukua mic akaambia Mr. President, tunakuambia ukweli, promises zote zenye ulipromise akazimention za barabara, hospitali, kila kitu. Hey, my friend, Kindiki naye sasa alikaa hapo ni kama anatetemeka tu. Anyway, John Methu, that is the true leadership. Be strong. Yani waambie watu ukweli on how things are.
Morning. Anyway, to the leaders of Northern Kenya, that is how, hiyo ndo inaitwa stronghold. You need to learn from Methu. You know, Muslims, we are brave. Unajua sisi Kushites, sisi ni brave.
What kind of bravery do you guys have if you cannot stand to the president? Nothing. Huh? Unajua sisi ni simba, sisi ni nini? Duale can never do that. The richest man in Kenya, Aden Duale, can never stand to the president. There are brave people in this world, man. Watu wa Nyandarua. And then akaanza mauongo. Hata nimesikia majina zingine sijawahi sikia. Sijui barabara ya kwenda Ndemi, sijui nini. Man, I've never seen a president who is so incoherent. Hajatayarisha speech hata ya kuongea, by the way. Huh? Hajatayarisha speech ya kuongea. Huh? Watu wa Nyandarua niliwa promise, niliwaahidi. Well, it's tough. Huh? Ah, sahi Waislamu wanafurahi, wanafurahi, Waislamu wanafurahi. What did you expect Gachagua to do? We wanted Gachagua to cause chaos? No, Gachagua is too smart for that. He is too smart for that. He played cool. That is what you do sometimes. Make your enemies, make your always have an unpredictable moves, you know? Huh? That is Gachagua. Amekuja hapo akahubiri watu wasimguze. You know, that was very sarcastic anyway. Watu wasimguze, aongee. Huh? Ah, alafu wewe hujaisaidia vijana. Am I in any position to help youth, bro? Myself, I'm studying. Unataka nisaidie vijana aje bwana? Ndugu yangu, usiniweke pressure bwana. Usiniweke pressure. I'm helping the community with civic education. Sasa unataka nikuwe Obinna, si ndio? Haya, achana na mimi bwana. Achana na mimi bro. Mi siwezi fanya boxing match State House. Sina uwezo. Huh? Sina nia, sina nguvu. So thank you, Abu Yadhan. Muslim leaders, muvae tu makanzu tu hapo tu. Alhamdulillah. Religion. I'm a Muslim, alhamdulillah, I can't lie. Hawa Waislamu wa Northern Kenya bwana, scam, scam number one. Afadhali hata watu wa Prophet Owuor. You know, at least watu wa Prophet Owuor wanafagia barabara. At least they've accepted their fate. You know, at least wanasema kuna nabii, you know, wanafagia barabara. Anaambia, "Oh, you guys are going by road, eh? Okay, be careful." And that is the reason why I've made it so clear, guys. I really don't think. Oh, wewe unajiuza kwa Kikuyu? Ah, ndugu yangu, angalieni huu mjinga sasa. Haya. Kuna huyu ngui, kuna huyu ngui. Wacha nipin comment. Kuna huyu ngui hapa. Wacha tu nikuite hiyo jina. Bro, why can't you accept Kikuyus are doing their thing? Tell me one senator from Northern Kenya who has ever stood to William Ruto like Methu did today. Eh? Ebu niambie one senator from Northern Kenya who has stood and told William Ruto the way things are, the way Methu did. You are saying najipendekezwa kwa Kikuyu. You know, this is your problem, bro. This has nothing to do with supporting Kikuyus. Eh? This has nothing to do with supporting Kikuyus. Eh? Hakuna, there is no leader from Northern Kenya who has ever stood to the president na akamwambia ukweli. Hakuna. You guys are here tu, tunakula tu biriani, tunakula pasta, kubeba ma iPhone, wasichana wetu kubleach na aluminium foil, alafu ni maendeleo. That is it. Ni maendeleo, hakuna kitu ingine. Na mtu asiwadanganye ile lami iko kupigwa kutoka Isiolo mpaka kwenda Mandera. That is not William Ruto's project. That is a World Bank funded project by Uhuru Kenyatta. Barabara ya kwenda Tarbaj, sijui kwenda nini, Takaba, sijui what, Banisa, that is not William Ruto's project. That was Uhuru Kenyatta's project and the World Bank. Msidanganywe. It's called Horn of Africa Gateway Project. Meanwhile, muzidi kupaka aluminium foil, you know. Muzidi.
Kazi yenu ni kubleach, kuongeza third wife, fourth wife. When people are developing, you guys are busy mnatuhusiana online. That is the only thing you can do. Northern Kenya vitu za ajabu ndo zina trend. Nani mrembo zaidi? Mnafanya mpaka ma awards za watu warembo. Haya, muendelee. But I want to tell you guys, my relationship with the Kikuyus did not start in 2024. When I was running for student council in Maseno University, one of the guys who even gave me funding na akasimama na mimi kwa kura, and he was my personal assistant. He was a guy from Makuyu. Okay? So my relationship with the Kikuyu community did not start today.
Leo Nyandarua kumewaka moto, and guys, mniruhusu leo tu niwapatie kitu kama story because mambo mingi sana imehappen. I cannot even condense it into 5 points because of what I analyzed and what I saw, right? There was just too much going on. So if you're living under a rock and you don't know, the Ol Kalou MP died, David Kiaraho, rest in peace. So today was supposed to be his requiem mass, which pit the government against the opposition because they were meant to share the stage. The government, right from President William Ruto down, Kindiki, Speaker, CSs, all of them were there. And on the other side, the opposition was represented by Gachagua. So the problem begins because a couple of days ago, watu wa Kasongo wakaanza kusema that Gachagua should not go to the event. So Gachagua akauliza, bwana, nisiende event aje? Area yangu nikose kwenda event aje? You guys kicked me out of office, but you cannot tell me not to go to my place. So akasema yeye anaenda, kaa ni mbaya ni mbaya. But akasema mimi nakuja na amani, so I hope the other side will come na amani. So at that point in time, I see state bloggers wameanza kupost. Walianza kupost actually jana. Wakaanza kusema that apparently they put a note with Gachagua's name on a very shabbily looking chair. Akasema hapa ndio kiti yake tutampatia. Kutaka kumfanya aibu. So I knew from those signs it would be like how it happened in Embu, because remember, them sharing a stage is not happening for the first time. In Embu that happened and they completely locked him out of the program. So now this time I was expecting the same to happen, but somehow it can change. But let's go back to the point where Gachagua arrives. GSU, of course, commotion, mambo tu inaendeleanga mingi hapo kwa arrivals. But then I start to notice around the internet, naanza kuona bloggers wa gava wameanza kuita Rigathi our incoming prime minister. And so it clicks in my head, they are trying to spin a narrative. They are working backwards. So they've already predicted how the day will end. Or they are thinking they know how the day will end. And so they are anticipating it by saying that huyu atakuwa wetu. And if you look right now, hiyo ndio propaganda wana spread around town. Wakisema ati yo, Rigathi is looking for a way to work with government. And let me tell you, do not confuse respect for the office of the presidency with the desperation to collaborate with it. We might not like the person sitting on the presidency, but yeye ndo rais. The presidency must be respected. So I could see them fawn over themselves saying at yo, huyu ni Rigathi ameita Ruto Mr. President. But anyway, let's get into other things I analyzed and I saw. So now, the first thing that happened is that walikuwa wameanza kukataza Methu kuingia. The senator of the region of Nyandarua wanamkataza kuingia. So hapo kukawa na vurugu kidogo, but aliingia eventually, akaendea Riggy G, wakakuja wakakaa. So now the whole crux of the matter starts when Methu is given a chance to speak. But before that, I could just notice there was a calculated direction, ni kama wanataka kumuondoa kwa program. The reverends and the evangelists today were very careful. Hawakuwa wana mention Riggy G. Mention the whole government apparatus, wanaruka Riggy G. Mention nini, wanaruka Riggy G, even down to the family, right? Familia, mi sitaki comment kwa sababu that's a family that has lost someone, but if you listen to the family, you could tell the direction where it was going. So I fully expected hawatapatiana mic kwa side ya opposition. But then of course, Methu being the sitting senator of Nyandarua had to talk. And Methu did not wait. Methu hakungoja, he went straight for the jugular. And let me tell you why I think this is why he did it. In my opinion, there was every expectation watazima mic ama watamnyang'anya mic ama watajaribu kummanage. So Methu alianza akiwa ameingia straight to the point, akiwa ameanza kuinject immediately.
Just in case by the time mnanizimia mic ama mnaninyang'anya mic ama mnanimanage nisiongee, nitakuwa nishasema some few things. And let me tell you today, let me tell you, star mmoja wa leo ni Methu. Methu aliinject. Ilisemekana, oh, watu wasiongee siasa. Nikasikia ameanza kuuliza, sasa bwana rais, nikikuambia barabara ya Ndunyu Njeru Ihithe haijaisha na ulisema itaisha, nimefanya siasa gani? Let me tell you, Methu ameinject. Methu ameinject. Oh my Lord. I was just looking at it, I was like, hey, yeah, Methu. But yes, he injected proper. Na eventually alizimiwa mic just as I had expected. Another thing that happened, Kwenya Thuku, the MP, attempted to invite Riggy G. Methu akamwambia hapana, hizi invitiwa na MP. So alikuja kuinvitiwa na governor, who is the head of the county, of course, the last to speak on county matters, and then apatiane space kwa the hypernational event. So akaita Riggy G. Hey. Let me tell you what bloggers from the other side were thinking. In their minds, walikuwa wanataka kuona leo kama Riggy G ataongea venye anaongeanga mbele ya president. After impeachment, mbele ya president, the way he talks on rallies. And let me tell you, if it was supposed to be a marking scheme, naweza mpatia 280. Kwa sababu hiyo 10% na hiyo 20% nimeacha kwa sababu hakumuita Kasongo. But otherwise alimwambia kila kitu, mlinifukuza kwa ofisi, hawa watu wako wako na ujinga ya kutukanana kila saa, hawa watu wako wako na ujinga ya kutuma goons, I was attacked in church, like alimwaga yote, all the things he accuses him of, largely said them in that function. And let me tell you, if you were there, unaangalia tu hiyo story uko like, leo, sasa leo ndio leo. Because you could see how uncomfortable and how the people in the dais from the government side could not believe this is happening. Alafu sasa hiyo crowd unadhani inaenda aje? Crowd wanapiga nduru ajabu. Wako like, yes, that's what we came for. That's what we wanted to hear. And so, when Kindiki rose up to speak and invite the president, yeye alikaa kando na hiyo fight akasema, akaondokea, he didn't even mention, akaondokea akapatia Ruto microphone. And when Ruto was given the microphone, he tried for a while to be a statesman and not respond. But ilibidi amerespond. But my critique of the president is that he did not respond to issues. He diverted attention. Because when he was told, ask your people not to employ goons to spoil our functions, he responded by saying, young leaders do not be intimidated. How can you say that they are being intimidated when they are the ones paying people to intimidate others? He talked about, he asked about, akaambiwa, akasema mimi si mlevi, mimi si wazimu. Oh. He said a lot of things, but he did not address a lot of the things that he was told. Even on the issue of development, his main thing was contractors wako site sahi, oh, nitarudi, nini, nini. But he inadvertently acknowledged that all those promises he made up to now have been lies. Up to now have been lies. And let me tell you, that showdown was legendary. Because for the government bloggers who are wondering whether Riggy G will speak the way he spoke exactly the way he speaks. Hakuficha. Kimani Ichung'wah, huko kunaendwa very soon. Kunaendwa very soon at 1 p.m. on Saturday. Tutakuwa Kikuyu. Ameambiwa sasa, tumekuambia mbele ya mdosi wako, tunajua unapanga wakora wakuje waharibu mkutano yetu. Sasa acha tuone kama utapanga. And the fact that the president did not reprimand that behavior, the fact that he did not address the main concerns that was raised of MPs paying people to spoil meetings is a clear sign that leo alifinywa akawekwa kwa kona. He admitted guilt without necessarily admitting guilt. But today, the winners of the day is Senator Methu and Riggy G mwenyewe. Hats off.